Mic check 1 2. Dakika 2, okay. Okay. Sorry. E bana, tuko na mzee wa Utopolo na mshikaji wake Bei hapa, mashabiki kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Mzee wa Utopolo, unaona shangwe kama lote.
Kaka, sisi tunaweka jambo dogo. Yaani sisi tukifika sehemu utasikia wakali wa hizi kazi hao hapa. Tunavyowaambia kwamba wakali wa hizi kazi ni wakali wa hizi kazi kweli kweli. Hata Mama Samia mwenyewe kakubali, anasema kweli hii ni timu mabingwa, timu ya wananchi iko bora. Kwa nini tuko bora? Angalia, nimevunja historia duniani. Mechi kwa wakati mmoja, mechi moja kwa wakati mmoja, ukajaza viwanja viwili. Uwanja unajaza mashabiki 60,000, tena tukajaa mashabiki 70,000, ukafula huu. Wengine wakaenda kujaza shamba la bibi kule. Kwa hiyo hii ni mojawapo wa kujaza kuvunja historia. Na ndio maana watoto wa Mudi wanapotaka watafute historia yetu, sisi tunazidi kuwabwaga. Na ndio maana watoto wa Mudi tunawaambiaga jamani, sisi tuna mashabiki.
Kusikia vizuri hapo, wewe mtataja neno likamiliki. Watoto wa nani?
Watoto wa Mudi tukiwaambiaga kwamba sisi tuna mashabiki wengi, huwaga wanabisha. Sasa nyinyi wenyewe jana mlikuwepo hapa. Tumeona uwanja huo wanasema aliujaza watoto wa Mudi waongo. Niliona kwenye mangazi mle hamna hata mashabiki waliokaa mle. Hata mle kwenye viti mle. Ukiangalia watoto wa Mudi walivyokaa cha kubanga cha kubanga ile. Kiti cha kwanza, kiti cha pili kaweka jezi. Kwa hiyo ukiangalia vibaya vibaya unasema ni binadamu, kumbe jezi kaweka. Lakini unaona mimi nilitapisha mpaka kwenye ngazi. Na wao wengine wakatapika kaenda mpaka shamba la bibi. Kwa hiyo moja kati ya kuvunja historia, kwanza ndio tujipongeze. Alafu cha pili, kwanza mashabiki wa Yanga tunajipongeza kwa sababu uwanja Benjamin Mkapa mtoto wa Mudi alitumia wiki mbili kuujaza.
Tuzungumzie mchezo wa leo, mzee wa Utopolo. Timu yako umeiona kwa dakika 90. Uliona kwenye michuano ile ya Toyota Cup South Africa. Kikosi cha leo na tarehe 8 mnaocheza na watani wenu. Unaonaje na chama lako Dar es Salaam Young Africans?
Mimi kama shabiki mwanachama wa Dar es Salaam timu mabingwa, nimeanza kuwafuatilia tangia mechi ya kwanza tulivyocheza na ile timu ambayo inashiriki kombe lile michunani, wanaitwa nani kutoka Ujerumani, Augsburg. Wanashiriki michuano ile wanasema Bundesliga. Nimeangalia mechi ya kwanza, vijana ingawa tulifungwa lakini waliupiga mpaka umemwagika. Mechi ya pili tukacheza na T Galaxy tukastoka na ushindi ya goli moja ambaye ni Bareke aloweza kutufanya tuondoke kifua mbele. Mechi ya tatu Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga kwenye Toyota Cup tumerudi na kombe. Sasa nikiyavuta haya yote, tulipokuja kwenye wiki ya mwananchi tukakiona kikosi kuanzia South Africa mpaka hapa, nikaona ni moja kati tunazidi kujipa matumaini kwamba 2024-25 tunakwenda kutetea taji letu tena kwa mara 31. Kwa sababu mimi nikiangalia watoto wa Mudi na sisi hapa, sisi naweza nikasema tuko bora. Kwa sababu mechi zetu sisi hatujifichi. Huo ndio ukweli. Mtoto mmoja alikuwa Misri, alikuwa anajificha. Lakini mimi nilikuwa Jana nimewaona kwa pila lile bovu ambao nimelishuhudia jana.
Jana si umewaona lakini?
Ninavyosema bovu bovu kweli kweli. Angalia zile dakika 45 za kwanza mpaka zinakwenda kutamatika, wanaingia vyumbani. Mtoto wa Mudi hajapiga hata shoot off target hata moja. Uongo jamani, nani kaangalia mpira wa jana?
Tarehe 8 sasa mmeenda kukutana nao Alhamisi tarehe 8 ngao ya jamii.
Mtoto wa Mudi huyu nikimwangalia kwa pila lake la jana bovu na nikiangalia ili pila la leo mnyunyizo, mtoto wa Mudi siku ya Alhamisi atatafuta pa kwenda kutokea. Mtoto wa Mudi yule naziona 5 mara 2 10. Yaani 10 mimi naziona dhahiri kabisa. Wachezaji wale wenye marasta wale tu wanataka kufungua bendi wale. Sasa tuwaambie washamaliza kijola chao, sisi tushamaliza shughuli. Walitaka tuaibike lakini wameshindwa.
Kama unajiamini sana kwa sababu hiyo ni dabi, kujiamini kumepitiliza mzee wa Utopolo.
Mimi najiamini kwanza, naangalia na timu nilizocheza na naangalia mtoto wa Mudi mechi alizocheza. Mimi nimecheza huyu nilocheza naye leo bingwa kombe la Kagame. Sijui uongo, mi bingwa Toyota Cup, tulikutana mabingwa watupu. Sasa nikimwangalia mtoto wa Mudi mechi zote alizocheza naye, wajana kacheza na mshindi wa pili kwenye Kagame, ukiangalia Misri alikuwa anajificha. Sasa ndio maana mimi ni mwenye matumaini. Mwambieni mtoto wa Mudi, Alhamisi aambiwe mapema kwamba anakwenda kukutana na bingwa ligi kuu, bingwa wa FA, mwenye hasira kwamba ngao ya jamii aliipotezea potezaje Mkwakwani Tanga. Hapo tu mimi nataka nije nimuulize mtoto wa Mudi, nataka nije nimuulize ile ngao ya jamii Mkwakwani Tanga aliibeba kwa kikosi chake kile kibovu au aliibeba kwa njia ya ukinyemba? Mtoto wa Mudi huyu ni jinsi gani nilivyokuwa na hasira ndani yake. Ngao ya jamii kipindi cha kwanza nimemwambia golili, kipindi cha pili nikamwambia, zote zikakataliwa, tukaenda kwenye magoli ya mtu ya, wanasema maisha ni kombolela, butoa okoe wenzio. Mwisho wa siku akachukua ile ngao ya jamii. Sasa Alhamisi hii mimi ni tunakwenda Alhamisi tukisema sisi ni askari tulopigwa risasi, sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa na kuja kuangalia mtoto wa Mudi ndio aliontonesha na risasi. Sasa Alhamisi mtoto wa Mudi 5 mara 2 10 atoki si umandaa.
Asante sana.
Let me clarify. Let me